Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu nzuri na pambe. Na kama ni mgeni kabisa katika hii chaneli, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, hakikisha umegusa sehemu hiyo. Lakini pia kama utapendezwa na somo langu, usiache kulike sehemu iliyogumba, kucomment kuhusiana na kile ambacho unakijifunza ama ushauri, maoni na kadhalika. Na leo nimekuja na somo nzuri kuhusiana na pesa ya sarafu kama unavyoiona hapa. Na pesa yenyewe ni pesa ya rangi ya silver. Usitumie rangi ya dhahabu kama 200 na kadhalika. Pia kuna wale ambao mko nje ya nchi mnatazama video zangu, usitumie pesa ambayo ni ya rangi nyingine tofauti na rangi ya silver. Na maajabu haya ya pesa hii yanaweza kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, lakini pia yanaweza kurekebisha mambo yako yote katika mapenzi na kadhalika. Na ukumbuke pesa ina thamani kubwa sana katika tiba, kwa sababu na kama ikiwezekana ukapata ile pesa ya zamani itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia pesa hii ni nzuri na inaweza kusafisha mwili wako wote ukawa na mvuto katika mahusiano, mvuto katika kazi, kuondoa pia nuksi. Lakini jambo lingine nalotaka kusema, watu wengi wanatumia pesa ya sarafu kuondoa nuksi na baada ya hapo kuipeleka pesa hii katika njia panda, ama katika sehemu ya watu wengi, mkusanyiko, mkutano, kanisani, wengi wanafanya hivyo na kadhalika. Na kama ulikuwa hujui, ni kufahamishe tu kwamba usipende kuokota pesa katika sehemu ya njia panda, usipende kuokota pesa katika sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi, stendi na kadhalika. Iwe ni shilingi 10,000, iwe ni shilingi 500, iwe ni shilingi ngapi. Kwa sababu ile pesa hauendi kutumia milele, utaitumia na mwisho wa siku itaisha, ila inaweza kukuletea madhara makubwa. Hii ni kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatumia pesa kusafisha nuksi katika miili yao kama nitakavyokuelekeza hapa, na mwisho wa siku wanakwenda kuitupa katika maeneo ya njiani, sehemu ya watu wengi, yani hivyo. Ila kwa mimi nitakavyokufundisha hapa, sitotaka utupe sehemu ya njiani, sitotaka utupe kwenye sokoni, kwa sababu watu wengi wanatupa sokoni, njiani, stendi, njia panda na kadhalika. Sasa unapoiokota pesa hiyo, haijalishi ni shilingi ngapi, inakuletea madhara makubwa hapo baadaye, kwa sababu unakuwa umevaa matatizo ya yule mtu muhusika. Sasa namna ya kuondoa nuksi kwa kutumia pesa ya sarafu utafanya kama ifuatavyo. Amka siku ya Alhamisi. Hii ni siku nzuri sana niliwaambia ya kufanya malimbwata, ya kuondoa nuksi, kusafisha nyota na kadhalika. Lakini kwa mwanamke hakikisha haupo katika hedhi, lakini pia hakikisha upo msafi. It means kama ulikutana na mwenza wako usiku, basi hakikisha ulioga vizuri kabisa, na kama ni mwanaume hakikisha uko vizuri kabisa. Yaani kwa masharti mawili, uwe ni msafi, hauna jasho la tendo la ndoa, lakini pia uwe hauko katika hedhi kwa mwanamke. Sasa baada ya kuamka asubuhi siku ya Alhamisi, utachukua pesa yako kama hii hapa, alafu utaisogeza karibu kabisa na mdomo wako, alafu utasema maneno yafuatayo: mng'ao wa pesa hii ya sarafu, nataka uwe mng'ao katika mwili wangu, katika mapenzi na bwana fulani fulani, utataja majina yake, au bwana bibi fulani fulani, utataja majina yake. Nataka biashara yangu iwe na mvuto, nataka niwe na muonekano, nataka niwe na hiki, utasema. Lakini pia utasema yale manuksi yote ambayo yananiandama, iwe ni nuksi ya kijicho cha watu, iwe ni nuksi nimeivaa katika barabara ama katika sehemu mbaya, iwe ni nuksi za majini, iwe ni nuksi za mashetani, iwe ni nuksi za watu wabaya, wachawi, zote zilizonuiwa katika mwili wangu naziweka katika pesa hii, nazihifadhi hapa. Na baada ya kufanya hivyo, kunuia na yale yote ambayo unahitaji kufanya, nuia yote ambayo unahitaji kuyafanya katika maisha yako, kwamba nahitaji ning'are, nahitaji kuwa hivi, nahitaji kuwa hivi. Sasa utatumbukiza pesa yako hii katika maji yako ya kuoga, alafu kisha tumbukiza, unatakiwa kuoga kuanzia utosini mpaka sehemu ya unyayo, unajisafisha maji ya kwenda chini. Unatakiwa wakati unaoga usimame.
Na maana utachota maji kujisafisha kuanzia kwenye sehemu ya kichwa chako utosini mpaka unyayo, maji yanachuruzika vizuri, utajisafisha mwili wako wote. Sasa baada ya kujisafisha, hii pesa utaichukua na kufanya yafuatayo. Na kushauri uende katika sehemu ya mto asubuhi na mapema. Utakapokwenda sehemu ya mto, utatupa pesa hii na kusema, ninatupa matatizo yangu yote niliyoyanuia katika pesa hii, yaende na maji, yasinifuate. Mikosi, matatizo yote iliyoniandama isafishike. Alafu utaitupa katika maji. Yaani pesa hii utaitupa katika maji. Kwenye maji kuna mambo mengi. Kuna watu wanapenda hasa kuna baadhi ya vitu vinapenda pesa, kwa hiyo itachukuliwa huko huko katika maji. Lakini pia kuna vitu vingi sana kwenye maji, kwa hiyo matatizo yako yataondoka na hayo maji. Na mtu mwingine anaweza akatupa katika njia panda, lakini ukumbuke kutupa katika njia panda, mtu yoyote atakayepita akiokota pesa ile anabeba matatizo yako yote. Sasa ukitupa katika mkusanyiko wa watu, kama ni mkutano, kama ni kanisani, kama ni stendi, mtu anapoiokota pesa ile anabeba matatizo yako yote. Kwa hiyo kwa ushauri zaidi uitupe katika maji, ila nikukumbushe kwa ambaye una tabia za kuokota vitu vidogo vidogo uache. Pia kuna baadhi wengine wanatupa cheni, yani vitu mwingine anatupa kitu kizuri kabisa, anaweza akachukua hata kama ni pochi nzuri, akaiogea, akainuia mambo yake, alafu akaiwacha sehemu ya njia panda na kadhalika. Kwa hiyo uache kuokota vitu hivyo. Sasa na baada ya hapo utarudi nyumbani bila kugeuka nyuma, usigeuke nyuma. Unaweza ukatupa pesa katika mfereji na kadhalika. Hata kama umeogea pesa hii alafu ukawa kwa muda huo hamna mfereji, unaweza ukahifadhi, alafu muda wowote ule utakapopata sehemu yenye mto, mfereji, unaitupa tu pesa ile na usirudi nyuma wala usigeuke nyuma. Sasa hapo utaanza kuona mwangaza katika mambo yako, kwa sababu pesa ile itachukuliwa na matatizo yako yote. Mambo yako yatang'aa, mambo yako yatakuwa mazuri, mambo yako yatakuwa na mng'ao. Kwa hiyo haya ndo maajabu ya pesa ya sarafu. Pia ni nzuri, unaweza ukatumia asubuhi ukiwa unaoga katika biashara zako. Ukaoga, ukaweka pesa katika maji, ukaoga, inakuwa pia na mvuto wa pesa, watu kukukubali na kadhalika. Ukifanya hivyo mambo yako yanakuwa ng'ari ng'ari. Mpaka hapo nadhani utakuwa umeelewa vizuri kuhusiana na pesa ya sarafu kama hii hapo unavyoiona, ila hiyo ni ya silver na sio yenye rangi ya gold. Unaweza ukaitumia katika mambo yako mazuri mazuri. Hapo mambo mengi tu unaweza ukatumia kwa pesa ya sarafu, kung'arisha nyota, kuweka mvuto na kadhalika. Thank you so much. Kama hujaelewa, hakikisha unanitafuta, nitakuonyesha vizuri zaidi, lakini pia nikukumbushe kulike, kucomment, mwisho kabisa subscribe kwa wale ambaye bado, ili ujumuike nami katika mafunzo yangu mengine mazuri. Bye.